Lakini tunaendelea na zoezi sasa la kufukua, la kuokoa mali, lakini pia kuangalia wenzetu waliokwama. Kwa hiyo bado zoezi linaendelea, na Mheshimiwa Rais ametamka dhahiri hapa kwamba zoezi liendelee mpaka tuhakikishe watu wote wamepatikana, na kama kuna miili ipo ndani ipatikane, na mali zote zitachukuliwa zitaenda kuhifadhiwa sehemu moja, alafu watapata muda wa kugawana. Kwa hiyo mambo yamepangiwa vizuri.
Labda mwenyekiti, na kurudisha nyuma, labda kabla kutokea kwa athari katika jengo hili, ulishawahi kufuatwa kama mwenyekiti kulalamikiwa, labda bwana mwenyekiti, kuna jengo kidogo lina athari inaweza likaleta matatizo?
Hapana, hatujawahi kupata. Kama unavyoona Kariakoo ina majengo mengi, wana ujenzi unaendelea, majengo ni mazuri. Inatokea ajali kama hivi, sasa ni wake up call kwa serikali kujua tatizo ni nini. Tuiachie serikali ifanye kazi yake, wafuatilie. Sisi kama wafanyabiashara tumemshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, tuko tayari kupambana kuendelea na mambo yetu.
Tumaini na furaha la wafanyabiashara Kariakoo liko mikononi mwako. Nini unawahakikishia baada ya athari hii kuweza kutokea?
Kwanza imeundwa tume, serikali imeunda tume, tuiachie tume ifanye kazi yake, italeta majibu. Lakini pili, utulivu uwepo, utulivu ukiwepo, watu watoe mizigo yao salama, itaenda kuhifadhiwa. Utulivu ukiwepo, lile jengo lisafishwe, limaliziwe, maisha yetu yaendelee.
Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa wafanya biashara hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia namuona katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa kamati ile ya maafa. Nataka walau dakika mbili tu nipate nizungumze na mheshimiwa katibu mkuu, nione yeye atakuwa na mtazamo gani. Ona pale katibu, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera, maana nimekuwa nikikushuhudia tangu siku ya mwanzo ukiwepo hapa mchana na usiku, na Daktari Samia Suluhu Hassan amewapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa ukifanya, na tumeambiwa kwamba kuna kamati maalum ambayo imeundwa. Sasa baada ya hapa, katibu, tutarajie nini?
Utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, Dr. James. Naona viongozi wa dini mbalimbali mahali hapa, namuona Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na viongozi wengine mbalimbali hapa ni Kariakoo. Habari yangu mama?
Nzuri.
Mzima, pole na kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante.
Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja hapa na amezungumza na Watanzania. Wewe naona unatokea NEMC.
Ndio.
NEMC nyinyi ndio watu wa uhifadhi na mazingira. Nini hasa sasa hivi mnazingatia katika ujengaji wa majumba makubwa? Kumekuwa kuna kesi nyingi sana huko mitaani, tumekuwa tukiona vibao vya majengo vikijengwa, lakini baadaye kuja kusikia jengo hili haliruhusiwi kukaa ama sheli hii hairuhusiwi kukaa. Lakini nyinyi watu wa NEMC inasemekana mlikwenda na mkatoa vibali.
Ya, sisi tunatoa vibali vya mazingira tukimaanisha kwamba kila jengo linalozidi ghorofa mbili inabidi lije lipate tathmini ya athari kwa mazingira, jambo ambalo ndio linakuwa ni msimamizi mkuu kabla hata ya kuweza kupata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaomba wananchi mzingatie hilo, kwa kuwa hilo ndilo ambalo linaweza likatusaidia kuepusha majanga mbalimbali kama hili lililotokea.
The Bantu, The Bantu.